Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa katika podcast nyingine ya Kumjua Mungu. Nimefurahi sana umeamua kujiunga nasi leo kusikia ushuhuda mwingine wa mama mzuri sana. Kweli ni baraka sana. Ninakaa sasa Dar es Salaam, Tanzania, na mama ambaye nimemfahamu kwa miaka mingi. Ni mama ambaye anampenda Mungu sana, mama wa huduma, mama wa kanisa, na zaidi ya hayo yote ni rafiki yangu. Kwa hiyo ni baraka kuwepo naye, na sasa nilimwomba yeye aje kuongea nami leo ili tusikilize habari zake za wokovu wake. Kwa hiyo kwanza nataka kukukaribisha Liz katika podcast yetu. Tumefurahi sana umekuja. Unataka kusema kidogo kuhusu maisha yako?
Asante sana mama, ninashukuru sana mama mchungaji Beth. Kwa kweli ni baraka kubwa sana kupata nafasi hii, maana sio kila mtu anaipata, na ninaamini nitakachokwenda kushare itakuwa baraka kwetu sisi wenyewe na hata itakuwa ni baraka kwa wote watakaosikia. Yamkini mtu ameshuka moyo, akisikiliza hataweza kutiwa moyo na ushuhuda huu, ama labda amerudi nyuma, lakini anaweza akasimama tena.
Amin.
Kuna nafasi nyingine, bado mlango wa rehema haujafungwa.
Amin. Na wewe umeolewa, si ndio?
Asante. Ndiyo, ndiyo.
Na una watoto pia. Tuambie kidogo juu ya watoto wako.
Asante sana. Nimeolewa, nina mume mmoja na ninampenda sana na yeye ananipenda pia, na nimejaliwa kupata watoto watatu.
Amin.
Nina binti mmoja na wa kiume wawili, na wote wanaendelea vizuri na Mungu anaendelea kuwatetea na kuwapigania kwa kila jambo, na hata katika huduma zetu kwa kweli tunamuona Mungu anatupigania na kutuongoza kwa rehema zake.
Na kwa kweli kwa kazi, kwa elimu wewe ni mwalimu, si ndio?
Ndiyo,
Ulisoma ualimu na ulifanya kuwa mwalimu kwa miaka, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kuwa pamoja nawe leo, lakini nataka tuingie tu moja kwa moja kwenye habari za ushuhuda wako wa wokovu.
ndiyo.
Kwa hiyo najua habari zako kweli katika maisha yako baada ya wokovu, labda safari yako ili zunguka zunguka kidogo au mwenendo mwako, lakini tunataka kusikia leo jinsi ulivyopata kuokoka.
Amen. Mm-hmm.
Labda tuambie kwanza habari hii.
Okay. Asante sana. Nashukuru Mungu nilikuwa katika familia ambayo wanamcha Mungu na tulifundishwa kwenda kanisani na kusali, na tulivyokuwa wakubwa darasa la 4, nakumbuka tulianza kusoma, wanaita class, kusoma mafundisho kwa ajili ya kubatizwa.
Lakini kabla ya hapo alikuja mchungaji mmoja, tukawa tumeandaa crusade nje na walifundisha sana, na mimi nilikuwa najua labda kwa sababu nimezaliwa katika familia ambayo inamjua Mungu, tunaenda kanisani, nikawa najua nimeokoka moja kwa moja, lakini kumbe nilitakiwa nimkiri Yesu kwa mdomo wangu, kwa kinywa changu. So nilipata mafundisho pale na nilinyanyuka, nilinyoosha mikono mchungaji aliposema anataka aongoze sala ya toba wale ambao wako tayari, na nilikuwa miongoni mwao, na kweli nilipata zawadi ya wokovu siku ile, na niliendelea kujisikia furaha na amani katika kwenda kanisani, kusali, kumtumikia Mungu.
Amen.
Nilikuwa mwalimu wa Sunday school na ilikuwa ni baraka kubwa sana.
Na ulipokuwa mwalimu wa Sunday school ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa kama miaka 12, nilianza na miaka 10 mpaka miaka 12 nilikuwa ninafanya huduma ya walimu wa Sunday school kusaidia.
Okay. Okay. Wow, kwa hiyo ulikuwa mdogo ulipoanza kumtumikia Bwana.
Ndiyo, nilikuwa mdogo, ndiyo.
Safi sana. Wow.
Na hatimaye nilikuja nikajiunga na shule ya sekondari, na nilivyoenda sekondari ilikuwa ni boarding, na kama unavyojua unakaa muda mrefu bila kukutana na wazazi wako, na kule unakutana na watu waliotoka mazingira tofauti tofauti. Kweli nilipata marafiki ambao hawakuwa wazuri, walikuwa sio marafiki wanaompenda Mungu, walikuwa na mambo tofauti, na nilijikuta nimeungana nao na kuwasikiliza. Kwa hivyo hii peer group ilinichanganya sana na ikanipelekea mpaka nikaanguka dhambini. Nikajikuta nimeanguka dhambini na nimepata mimba nilivyomaliza form 4, na baada ya kupata mimba maisha yakawa ni magumu. Kijana yule akataka anipeleke nikatoe, lakini nilikataa kabisa.
Nataka kuuliza swali hapo. Kwa nini ulikataa hapo?
Nilikataa kwa sababu najua nimeshatenda dhambi, na tena nikisema nitoe ni dhambi nyingine. Na niliona nikisimama na kumuomba Mungu atanisamehe hii dhambi moja, nisifanye niongeze dhambi ya pili.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa jinsi ulivyookoka na kumjua Mungu, ingawa ulianguka kwenye dhambi fulani, zaidi ulimjua Mungu na ulijua hapendi mambo kama hayo ya kutoa mimba. Kwa sababu najua kuna wasichana wengi ambao hata wameokoka ambao wanajikuta au wanaangukia shida hiyo, pia wanakubali vishawishi fulani, na sijui kama una shauri kwa ajili yao.
Ndiyo. Ndiyo, ninaweza kushauri kusema kwamba unapogundua umeanguka katika dhambi ya aina yoyote ile, siku zote tukumbuke kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na tunapoenda mbele zake na kuomba msamaha, anatusamehe kweli kweli.
Amen.
Biblia inasema tukumbuke tulipoangukia tukasimame tena. Ni kweli mimi nilianguka, lakini namshukuru Mungu alinipa kukumbuka nilipoangukia, na nilisimama, na nilikuwa nimeshatengwa na kundi kanisani. Nilikuwa siwezi kukaribia meza ya Bwana, siwezi kupokea tena. Lakini nashukuru Mungu kwa mikono yangu niliandika barua ya kuomba nirudishwe kundini, na alikuja mchungaji na akanirudisha kundini, na nikajisikia amani tena, nikapata furaha, na nikamwambia Mungu, nimekabidhi maisha yangu kwako na ninaomba unihudumie na uniongoze niishi maisha yanayokupendeza wewe Mungu.
Okay. Amen. Amen. So swali lingine nataka turudi nyuma mpaka ulipogundua una mimba sasa. Na ilikuwaje mwanzoni kama matokeo ya dhambi iliyoonekana, adhabu fulani au mambo mengineyo? Ilikuwaje kwa msichana? Ulikuwa na umri gani ulipopata mimba?
Nilikuwa na umri wa miaka 21.
Okay, kwa hiyo ulipoona kumbe nina mimba, ilikuwaje kwako na watu tulisikia kuhusu kanisa, labda kwa pande zingine uliona shida au nini?
Ndiyo, ilikuwa ngumu, ndiyo,
Yeah, tuelezee ili wasichana wanaosikiliza wanaweza kufarijiwa au kufundishwa na habari zako.
ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni dhambi, Nilitenda na niliona aibu na niliondoka nyumbani nikaenda kukaa kwa ndugu yangu, na nilikaa kwa shangazi na nikaenda kukaa kwa muda mrefu kidogo, na hatimaye mamangu alikuwa hajajua kwa nini nimeondoka nyumbani, lakini baadaye alipewa taarifa kwamba Eliza ameondoka na hataki kurudi kwa sababu ana mimba. Na mama alinipigia simu, alipiga simu ananiita nirudi nyumbani, na nilimwambia mama siwezi kurudi maana nimekosa mbele zako. Na mama aliniambia hapana.
Kwa hiyo uliona aibu kubwa.
Niliona aibu kubwa na niliona nimemkosea mama yangu, sikumtendea haki sababu ametumia gharama kubwa kunisomesha na alikuwa na matarajio makubwa sana na mimi, lakini sasa ninamlipa fedhea.
Uliumizwa na
So niliona aibu na nilikuwa sitaki kurudi, lakini mama ni mama. Alinifuata kila mara kutuma watu waje wanichukue, lakini hatimaye niliona ni bora basi nirudi kwa mama nikaombe msamaha na hatimaye kutengeneza, kufanya matengenezo. So nilirudi nyumbani na mama niliongea naye, nilimwambia mama, nisamehe, nimekosa mbele zako na hata mbele za Mungu. Na mama aliniambia hauna budi kwenda kufanya matengenezo na Mungu kanisani.
Amen.
So ndipo nilipopata nafasi ya kurudi kanisani na kwenda kutubu na kuomba msamaha, na ndio nikapata ile nafasi ya kuandika barua na kuomba kurudishwa kundini na hatimaye kurudishwa kundini.
Na namjua mama yako, nimebarikiwa sana kumjua mama yako.
Amen.
Na mama yako ni mama wa imani sana, si ndio?
Amen. Amen.
Na hata mama yako huwezi kumwambia hapana.
Ni kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo kweli alikulea vizuri na alikufundisha vizuri na ulimsikiliza nadhani kutokana na hapo hatuja kweli mimi sikupanga kuingia hapo, lakini wamama jua kwamba hata mtoto wako akiangukia dhambi kama hii, umkaribishe tena, umfundishe mafundisho uliyomfundisha, umkumbushe huyu na umwombee.
Ni kweli. Amen. Mhm. Mm. Mm.
Na kweli okay, sasa nimesema tuendelee, lakini halafu ulisema uliweza kurudi kwa kanisa, turudi mbele tena.
Amen. Ndiyo. Mhm.
Naendelea hapo, ilikuwaje katika maisha yako sasa? Unaye mtoto au?
Ndiyo, nilikuwa tayari niko na mtoto na kanisani nilikuwa na amani, nilikuwa ninaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana na nilipata amani na nilitiwa nguvu sana. Na hatimaye nilitafuta kazi na nikapata kazi huku Dar es Salaam, Tanzania ya ualimu, na ndipo nilipokuwa ninafanya na hatimaye nikawa nasali kanisa moja la AIC. Lakini baadaye kuna rafiki yangu tulikuwa tunasali, tunafanya kazi wote katika shule fulani, na alikuwa anarudi Kenya kabisa. So alipokuwa anasali alinialika niweze kushiriki katika seremoni yake ya kuagwa kanisani, na niliweza kufika na tulifurahi, na hatimaye alinionyesha mabinti aliyokuwa anawafundisha somo la Kiingereza bure ili aweze kuwasaidia waweze kuelewa lugha ya Kiingereza, na aliniomba kama nitaweza nibaki pale na kuendelea kuwasaidia. Na kweli kwa sababu nilikuwa ninawapenda na nilikuwa nampenda Mungu, nilimwambia basi nitafanya maombi nione Mungu atasema nini na mimi. Na nilivyofanya maombi nilipata amani, na wao walikuwa wananipenda kweli, na nilianza kuingia kanisani, nikaacha kwenda kusali AIC tena. Sasa nikawa nasali pale na ninatoa hiyo huduma ya kuwafundisha wasichana, mabinti, ninawafundisha neno la Mungu na ninawafundisha na English course, wanajifunza lugha ya Kiingereza na kazi za mikono, kutengeneza vitambaa kwa mkono vya kufuma na nyuzi, ya ambayo tulifanya kwa muda mrefu tukiwa tunashirikiana pamoja na viongozi wa vijana upande wa wavulana.
Okay.
Na namshukuru Mungu katika kufanya huduma kanisani, kumtumikia Mungu. Ninashukuru kwamba nilipata kukutana na kijana mmoja ambaye leo hii ni mume wangu, na sikuwahi kujua kama tungeweza kuja kufunga ndoa na kuishi kama mume na mke.
Lakini ninaamini ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili yetu sisi.
Mm. Kwa hiyo wakati ulipokuja hapa Dar es Salaam, na hatukusema lakini wewe ni Mkenya, si ndio? Kwa hiyo mtoto wako ulimwacha na mama au ulikuja naye hapa?
Nilikuja naye.
Ulikuja naye, kwa hiyo ulikuwa msichana ambaye alikuwa na mtoto na ulihitaji kujitegemea. Na ilikuwaje kwako katika kipindi hiki?
Nashukuru Mungu, nilikuwa nimepata kazi, mshahara haukuwa mbaya na niliweza kabisa kumudu maisha yangu na mtoto na kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, sikuwa na shida yoyote.
Amen. Okay. Mhm.
Hata nilikuwa nasaidia baadhi ya marafiki ambao walikuwa wana changamoto katika elimu na wanakuwa wana changamoto za kukosa labda nauli, labda hela ya chakula.
Mhm.
Nilikuwa nina uwezo wa kuwasaidia kidogo kidogo kadri Mungu anavyonibariki.
Okay. Amen. Amen.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu, alinibariki sana, maana nilikuwa kando na mshahara nina tuitions nyingi.
Mhm.
Kwa hivyo nikawa ninajituma kwa bidii sana kufundisha tuitions.
Mhm.
So nilikuwa ninapata kwa kweli za kunikimu mimi na mtoto wangu na hata kumtumikia Mungu.
Mhm.
Yes.
Nina swali lingine hapo, kabla hujakutana na yule ambaye ni mume wako sasa, ilikuwaje kwenye fikra zako kwa wanaume vijana wengine? Ilikuwaje baada ya kweli kuachwa na kijana yule mwingine, na kuzaa peke yako na kuishi peke yako Dar es Salaam sasa na kufanya kazi, ilikuwaje? Fikra zako zilikuwa wapi? Labda tuseme.
Okay, ninashukuru. Mimi kabla ya kumpata huyu, kwa kweli nilikuwa ninamwambia Mungu sijui ni kwa nini alinipa nafasi ya kupata mtoto mapema ama nikiwa mwenyewe, kwa sababu yule kijana alitaka anioe, lakini nilikuja kugundua alikuwaga na mke. Kwa hivyo sikutaka kabisa niende nikaolewe mke wa pili.
Aha, aha, ndio.
So nikaamua kukataa kuolewa na yeye, though yeye alikuwa yuko tayari kunioa hata mke wa pili.
Mhm.
Lakini mimi nikaona hapana, ninaenda kuvunja ndoa ya watu na sitaki. So niliamua kubaki mwenyewe na kuendelea kumtumaini Mungu na kusubiri wakati wake.
Okay.
So wakati ninakuja kukutana na huyu kijana, nilikuwa nimesarenda kila kitu kwa Mungu.
Okay.
Nilikuwa nimeachia kila kitu kwa Mungu, ili kama ni mpango wa Mungu kunipa mume, anipe kwa wakati wake.
Mhm. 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 Okay.
Na kama ni mpango wa Mungu wa mimi kuishi na mtoto wangu tu, basi tuishi maisha yanayomtumikia Mungu na yanayomtukuza Mungu siku zote za maisha yetu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu, na hata yeye haikuwa rahisi kwa yeye kuwin moyo wangu, kwa sababu nilikuwa nishachukia kabisa habari ya wanaume na sikutaka. So haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Aha. Okay, kwa hiyo ilikuwaje kwake? Alifanya nini ili kuwin moyo wako? Unaweza kushare au hutaki kushare? Sijui.
Ilikuwa ni ngumu kwa kweli, kwa sababu inategemea mtu ana historia gani nyuma yake, na kwa jinsi mtu anavyokuwa na maumivu katika kitu fulani alichokipata, yani maumivu hulionayo yanaweza yakadetermine kesho yako utaichukuliaje, ama ili uitengeneze utachukulia tu kawaida ama mimi kwa kweli, kwa tukio nililokuwa nimekwisha pitia la kupata mimba, kuzaa nini, kwa hivyo lilikuwa ni tukio moja ambalo limenifanya kwanza nika develop negative attitude towards men.
Yeah, yeah. Mhm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa sioni kama ninaweza nikapata mtu wa kweli ambaye anaweza akaniambia chochote kikawa ni cha kweli.
Mhm. Mm. Mm.
Ninaona kama ni kila kitu ni uongo, ni hapana, ni kibaya.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa sitaki kwa kweli.
Mhm. Yeah.
Lakini nakumbuka wakati mume wangu huyo ananifata, nilikuwa ninafanya process za kuhamia Botswana, kwenda kufanya kazi Botswana.
Okay.
Lakini na yeye aliniambia alikuwa anataka kwenda kama kuwa missionary katika nchi ya Msumbiji.
Mm.
So baadaye akaniambia, wewe unataka kwenda Botswana kufanya kazi na mimi nilitaka kwenda Msumbiji, kwenda Mozambique, kwenda kufanya huduma ya Mungu. Sasa akaniambia unaweza ukawa labda unakataa, lakini maybe this is the right time ambayo Mungu. Lakini baada ya muda mrefu sana alikuwa ananiambia naomba, nataka mtu awekeze kwako, unayesemaje? So tulipita mambo mengi, tuliongea mengi, story nyingi sana, lakini haikuwa rahisi kwa kweli. Nilizunguka sana, nilimwambia nahitaji muda sana, niombe, nione Mungu atanipa amani. Na kweli tulikaa kwa miaka na hatimaye baadaye nilipata amani na nikamwambia okay, kama ni wewe basi Mungu amesema, basi tuombe Mungu. Lakini haikuwa rahisi, Ilichukua muda.
Ilichukua muda. Kwa sababu najua hapa Dar es Salaam na sehemu nyingine za Afrika Mashariki kuna wasichana wengi ambao wanakubali wanaume labda kutokana na hofu au sijui mambo mengine, hawataki kuishi peke yao. Lakini wewe uliweza kuridhika katika hali uliyokuwa nayo, na naelewa kwamba ulikuwa na hiyo negative attitude kwa wanaume, na wanawake wengi wanayo negative attitude hii pia. Kwa hiyo kwa wote hao ambao wanakubali kwa haraka na hao ambao wanapata negative attitude, unashauri gani kwa kila kundi la wasichana wanawake?
Okay.
Tuanze na hao wanaokubali kwa haraka.
Kwa haraka.
Yeah.
Okay. Kwa wale wanaokubali kwa haraka, sometimes inaweza ikawa ni kweli, kijana yuko serious, anataka kweli kukuoa na nini. Kwa hivyo inaweza ikawa ni bahati. Lakini on the other side inaweza ikawa ni kama mtu tu shetani hivi anataka akutumie, hakujue, alafu either akuharibie, alafu apite aondoke zake. Yani hana malengo na wewe, hana future na wewe. So anaweza akawa anakuja, ukikataa, kwa sababu umekataa kwa haraka na yeye hakuwa na lengo na yeye, anakuacha na yeye ananyamaza. Lakini kuna mwingine ambaye labda amekufata, anaona umetana, umerespond kwa haraka, na yeye pia anashtuka, mbona huyu dem ama huyu binti mbona amekuwa very soft, ameenda haraka, amenikubalia haraka. Kwa hivyo nayo pia ni changamoto nyingine. Kwa hivyo kwa mabinti ama kwa mtu yoyote yule, hata kama ni single mother ambaye anatafuta bado kupata mwenzi wa maisha, tusiwe very cheap, tusiwe very cheap, tusiwe very cheap. Hata kama kweli unahitaji, lakini hebu jaribu kumwonyesha mtu kwamba hakupe nafasi ya kutafakari, ya kufanya maombi, ili uone Mungu anasema nini. Is this the real person ambaye ulikuwa unamuomba Mungu akuletee? Kwa sababu kila mtu kuna mambo ambayo anamwambia Mungu, mi ninahitaji mume wa hivi, ninahitaji nipate mke wa hivi, ninahitaji hivi. So kila mtu ni wakati wa kumuuliza Mungu, yani kabla hujafanya maamuzi ya haraka haraka, jaribu kuomba muda, at least ufikirie. Usije ukaenda kwa haraka baadaye akakwambia, you are so cheap. Hata mkikaa mnaongea anakwambia, but you didn't even disturb me, haukunisumbua kukuwin. I just came and it's like ulikuwa unanisubiria. So wakati mwingine sometimes ninajisikia raha pale ninapokutana na mume wangu anasema, lakini wewe ulinisumbua. So I feel yeah, sikuwa very cheap, nilikuwa somehow tough, eh? Hadi kuja kuniwin, it wasn't easy. And it's not only you, hata wale wengine waliokuwa wanajaribu kuni approach, it wasn't easy for them. That's why they wali lose hope, wakaamua kuachana na mimi. So anajiona ni mwanaume ametry hard ku win myself.
Mimi nahisi ni vizuri kumwacha mwanamume nafasi ya kutry hard badala ya kuwa very cheap kama ulivyosema.
Yes, very cheap. Yes.
Ujijue mwenyewe au uchukue msimamo wako ili akikutaka ataendelea kujitahidi kukupata.
Kabisa.
Na kwa hiyo ni vizuri kungoja hivyo. Okay, lakini kwa hao ambao wamechoshwa na wanaume, unashauri?
Yes, kwa hawa ambao walio na negative attitude. Yani mimi nilidhani sitakaa nipate mume wangu ambaye nitakuwa na amani naye, nitakuwa Ninajua ni mume wangu, lakini nikawa nina imani kwa Mungu kwa sababu Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. So nikiamini tu hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna.
So nilivyoamini kwamba Mungu anaweza, kwanza nimemkabidhi maisha yangu na nina amani. Nikaamini, je, nimwekee Mungu limitations kwamba na kwa hili Mungu hawezi? No, nikasema Mungu anaweza kila kitu.
Yeah.
So nikaona hata hapa kwenye hii negativity ya kwangu ambayo nimepata towards men, Mungu anaweza akaniletee aliye wa kwangu sahihi. So niliendelea kuwa na amani na ninaweza nikawaambia usikate tamaa. Usije ukafikiri labda haiwezekani kupata mwingine ambaye ni mume wako haswa. It is possible. Kikubwa ni wewe kumwamini Mungu na kuendelea kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Huwezi ukapata mume mzuri kama wewe hauishi maisha matakatifu. Ni lazima uishi maisha ya kuogopa kutenda dhambi, maisha mazuri yanayompa Mungu sifa na utukufu. Lakini kama maisha yako hayampi Mungu sifa na utukufu, basi itakuwa ni ngumu kwa wewe kupata mtu mwaminifu kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe sio mwaminifu.
Yeah.
Lakini kama wewe ni mwaminifu mbele za Mungu, usikate tamaa, utapata.
Yeah. Nina maswali machache tu mengine, lakini nataka kuuliza, unashauri gani kwa wanawake wakubwa, wasichana wadogo, wote ambao kweli labda wanafuatiliwa na kijana au mwanamume kwa kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa? Wafanye nini ili wajifunze kujizuia wasikubaliana nao mpaka siku ya harusi? Kwa sababu tunajua ni mpango wa Mungu tufanye, na tunamshukuru Mungu alikuonyesha neema yake, na wewe najua mambo hayo yako nyuma kabisa katika maisha yako, lakini tunakushukuru sana kwa kushare leo pamoja nasi, kwa sababu najua kuna wasichana na wanawake ambao leo kuna kijana au mwanamume ambaye anamsumbua, yeah, ndio anamdate na yeye yuko kwa njia panda, kama niende wapi, ni mkubali au ni mwache au nifanye nini.
Amemdate.
Kwa hiyo una shauri gani kwa wanawake kama hao?
Asante. Kwa wanawake ama wasichana ambao labda wanakuwa na mahusiano ambayo vijana wanadai wafanye tendo la ndoa kabla ya ndoa, hii ni dhambi. Ni dhambi, na hatuwezi tukapindisha kwamba anakuambia umfanye tendo la ndoa mtakuja kufunga ndoa. No, unatakiwa usubiri. Kwa hivyo kwa sasa hivi sidhani kama dunia hii kuna kijana atamapproach mtu na asitake kufanya mapenzi na yeye. Wengi wanataka, kama hutaki basi hutakuwa hunipendi, lakini kama unanipenda twende tufanye mapenzi.
Yeah, ni kweli.
Lakini kiukweli unaweza ukakubali ukafanya na huyo na asikuoe. Kwa hivyo ukipata mwingine ukafanye naye hata kuoa. Kwa hivyo unajikuta unatumika tu, unatumika, unaharibu hekalu la Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia mwili wetu ni hekalu la Mungu.
Ndio. Yes.
Sasa utakuwa unachafua hekalu la Mungu kila mara, kila mara. Kwa hivyo mimi ninachoweza kuwashauri mabinti ambao wanafatwa ama wamama ambao wanapata vijana na wanataka wafanye mapenzi kabla ya ndoa ni kukataa. Usikubali. Kama ni mtu aliye na mpango na wewe na angependa kufunga ndoa na wewe ama kuishi maisha ya ndoa na wewe, lazima atavumilia. True love waits.
Yes, true love waits. Ni msemo mzuri sana, lakini ni kweli kabisa.
Atasubiri kabisa. Atasubiri hata kama hana mpango na wewe, achana naye aende kwa wengine.
Yeah.
Lakini yeye atakuona wewe ni mwaminifu na unajitunza sana. Na hata ataweza kuambia watu, hey, fulani I say hawezi, hamumwezi.
Mhm.
Yani ina maana kwamba you don't lower your dignity.
Mhm.
Usikubali kufanya mapenzi na kijana kwamba eti ndio atakuoa.
Mhm.
Hapana, la hasha. Wengi tumewaona kwa macho wametumika kabla ya ndoa na mwisho wa siku wameachwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wameachiwa kilio, wameachiwa simanzi, masikitiko na majuto.
Mhm.
Kwa hivyo ni bora asikujue kabisa.
Mhm. Ndio. Yeah.
Yaani hata akiondoka utakuwa na maumivu, lakini sio sawa na yule ambaye mpaka wametenda shiriki tendo la ndoa. Kwa hivyo ni heri usikubali kabisa. Mimi ninashauri usikubali kabisa kufanya mapenzi nje ya ndoa.
Mhm.
Subiri, subiri, wakati utafika na mtabarikiwa na mtakuwa mume na mke na mtaishi maisha ya ndoa kama mume na mke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Asante sana, nadhani ni shauri zuri sana. Nasikitika kwa sababu najua kuna wanawake wengi mno duniani kote ambao wanakubali kwa haraka badala ya kumtii Mungu katika mpango wake mzuri, wanashusha au wanaharibu thamani yao kabla ya ndoa.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo natumaini kama unasikiliza leo, umemsikiliza huyu mama na utazingatia yale aliyosema, ili labda katika maisha yako utaweza kuamua vizuri kumtii Mungu katika mpango wake ulio bora.
Amen. Amen.
Lakini swali la mwisho, na sija kusaidia kujiandaa kwa ajili ya swali hili, lakini pengine kuna mstari ambao unaweza kushare nasi leo, mstari uliokusaidia, labda mstari unaopendelea zaidi ya mistari mingine iliyokusaidia katika maisha yako.
Amen. Kwa kweli mimi mstari ulionisaidia sana na nikawa nina amani katika kila kitu nilichokuwa nikikifanya ni Zaburi ya 23.
Okay.
Zaburi ya 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amin.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Amen.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Milele.
Amen.
Asante sana, na kweli naona aibu nimekariri mstari wa kwanza kwenye Kiswahili tu.
Asante sana.
Nisingaliweza, lakini Zaburi hii inafariji na inafundisha. Kwa hiyo asante, na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Na leo nimejifunza tena neema ya Mungu ni kubwa maishani mwetu.
Amen. Amen.
Tukitubu, tukianza kumtii, hata tukianguka, tunaweza kurudi kwake kwa unyenyekevu na kuomba msamaha wake na kutubu dhambi zetu na kuendelea kumfuata kwa kumtii.
Mm. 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 Mm.
Na kweli tukifanya hivyo, tunaweza hata kama Liz alivyoona katika maisha yake, tutaweza kubarikiwa naye kwa jinsi tunavyomfuata sasa.
Mm.
Kwa hiyo yale yaliyo nyuma ni ya kale, yote mbele yetu yanaweza kuwa mapya, lakini ni juu yetu kuamua kumtii Mungu au kuto kumtii Mungu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo natumaini unasikiliza leo na umebarikiwa. Na swali la mwisho mwisho kwa Liz. Liz, kwanza asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, lakini nataka kuomba utarudi kufanya podcast nyingine juu ya, kwa sababu nataka kusikia jinsi mlivyooana, historia hii pamoja na jinsi mlivyoanza kumtumikia Bwana, na labda kidogo ya hadithi ya habari za huduma mnayofanya, kwa sababu wanafanya huduma ya ajabu Na kwa kweli wanafanya bila msaada mkubwa sana, na Mungu amefanya mambo mengi ya ajabu katika maisha yao na katika maisha ya huduma hii.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Kwa hiyo natumaini utarudi siku moja.
Ndio, nitarudi, nipo tayari.
Aya, kwa hiyo tutafurahi sana na nitatamani kufanya podcast nyingine pamoja na wewe.
Asante sana.
Lakini asante sana kwa kuja kuwa pamoja nasi leo. Nataka kukuombea kabla hatujafunga.
Amen.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sana kwa maisha ya Liz na jinsi ulivyomwongoza hata katika wakati wa kupitia lile bonde la kivuli cha mauti, lakini ulimpitisha, ulimsaidia, alafu ulimwezesha kuendelea katika maisha yake vizuri. Mungu, naomba utakuwepo na hao wanaomsikiliza leo. Mungu, uwaonyeshe katika maisha yao jinsi wanavyoweza kumwiga Liz na kukutii wewe na kusikiliza neno lako ili waweze kusonga mbele vizuri katika maisha yao pamoja na wewe na Roho Mtakatifu wako. Kwa hiyo Mungu, tuwezeshe sisi sote kukufuata na kukutii. Na naomba utambariki Liz na mume wake na watoto na huduma yake. Naomba utaendelea kumwonyesha mapenzi yako maishani mwake, na naomba ataendelea kukufuata katika yote atakayofanya. Tunakushukuru kwa kipindi hiki na jinsi tulivyobarikiwa na kujifunza. Tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.